Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, wanaita ni Easter Monday, wanaita ni Easter Monday, Jumatatu ya Pasaka, leo ikiwa ni tarehe 18 mwezi ni wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi mezani kama ilivyo kawaida, naanza kukufungulia kabisa na gazeti lako hili la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani, ikiwa ni chungu cha 16 kwa wale wenzetu wa Islam. Basi gazeti lako hili la Mwana Spoti katika kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba dili la Big Mana Waarabu watia mkono, Nabi ashtukia jambo alipanga upya jeshi. Okay, yani dili la Big Mana katika ligi kuu bara leo Jumatatu ni Prison versus Coastal Union, ni Tanzania Prison versus Coastal Union, ambayo game itapigwa saa 10 kamili katika viwanja vya Soko 4 kule jijini Mbeya. Hapa katika habari picha wanasema kwamba sisi ndio sisi, hao ni wekundu wa Msimbazi wakiweza kujimwamba fai baada ya kuicharaza Orlando Pirates bao 1-0 kwa mkwaju wa penalty ambao ulifungwa na Shomari Kapombe, show me the way. Okay, naam, hapa nasema kwamba Simba ya kafuraha tupu, Kapombe aizamisha Orlando, Mo Dewji aibua aibipu Yanga. Okay, Mo Dewji aibipu Yanga katika hat-trick yampa mkwanja mnene CR7. Hiyo ni hat-trick baada CR7 kuweza kuifungia hiyo klabu yake ya Manchester United. Okay, hilo ni gazeti lako la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani. Mezani na katika gazeti lako hili la Mwananchi, Mwananchi nalo katika kurasa zake za mbele hapa linaanza kutujuza kwamba Dr. Shaw atoa msimamo mgogoro wa Konde. Okay, Dr. Shaw atoa msimamo mgogoro wa Konde. Taifa hilo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili katika gazeti lako hili hili la Mwananchi. Mwananchi katika kurasa zake za mbele bado linaendelea kutujuza kwamba mashirika 13 yatafuna kodi za wafanyakazi. Hiyo ni katika ripoti ya CAG. Ukizama ndani katika ukurasa wa 3 utapata hiyo taarifa zaidi. Hapa sema kwamba serikali yafafanua madai Nigeria Zanzibar, huko nako utoaji misaada kwa wafungwa sasa rahisi. Okay, napendeza. Maskofu nao wataka haki katika taifa ni kwenye ujumbe wa sikukuu ya Pasaka, waonya ubinafsi, rushwa na dhuluma. Wananchi watakiwa kuienzi amani iliyopo kwa kuchukia ukandamizaji. Okay, naam, gazeti lako la Mwananchi bado linatujuza kwamba jiji kumfidia muuza ndizi. Okay, huyo ni muuza ndizi baada ya migambo wa jiji walivyonaswa na kamera wakiweza kumfanyia ndivyo sivyo huyu muuza ndizi na kuweza kumpakia mzigo wake katika hiyo pickup yao waliokuwa nayo. So kwa hiyo jiji linaweza kumfidia huyu muuza ndizi. Hiyo taarifa ni kutoka kule jijini Mwanza. Okay, na kunako raia wa Kongo bingwa mashindano ya Qur'an. Raia wa Kongo waibuka bingwa katika mashindano ya Qur'an ambao au mashindano yalifanyika Dar es Salaam Tanzania, pia ya na kuweza kushinda hawa raia kutoka kule Kongo katika mashindano hayo ya Qur'an. Okay, na mezani na katika gazeti lako hili la Jamvi la Habari, Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa hapa nalo linaanza kutujuza kwamba uzinduzi wa Royal Tour waisimamisha dunia leo. Umaarufu wa vitendo vya Tanzania waongezeka maradufu. Mataifa mbalimbali yapanga foleni kusubiri uzinduzi kufanyika katika mataifa yao. Ratiba inaonyesha baada ya jiji la New York inafuata Los Angeles na Dar es Salaam, Zanzibar, halafu mataifa mengine. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa sema Tanzania ina maeneo 52 yanayoweza kutoa joto ridi hadi kufikia mwaka 2025 itazalisha MW 200 zitokanazo na nishati hiyo.
Okay, sita nao waliwa na mamba wakati wanachota maji uko Kibaha. Taifa nao pia utaipata katika kurasa wa 4. Sita au waliwa na mamba wakati wakichota maji kule Kibaha. Mezani na kutaka gazeti lako hili Nipashe Mwanga wa Jamii, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutupasha kwamba Askofu Shoo afunguka kuhusu mgogoro KKKT Diocese Konde. Okay, katika ibada ya Pasaka maaskofu wanena wakemea ubadhirifu serikalini, vibanda umiza, wataka maombi kwa Ukraine. Taifa hilo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Hapo katika habari picha tukiona au maaskofu wakiwepo Bendindo Kashomshara na akiwepo na askofu mteule huyo ni Moroviana Rawi Mwakunga, akiwepo na askofu mkuu Isaac Amana na Dr. Dickson Chilongani na Methodus Kiraini. Okay, yao ni maskofu na watoa neno. Huku nao katika ripoti ya CAG, Kichere akosoa kukosekana kanuni ulipaji wa FAO WCF. Huku nako vifo vya wanyamapori barabarani vyashtua. Vyashtuaje? Taifa leo kiundani utaipata katika ukurasa wa 7. Nipashe tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani linatupasha kwamba Arteta akata tamaa kufuzu UEFA. Okay, huko nako Nabi aiacha Simba akili kwa Namungo. Okay, na huko nako Simba ya nusu fainali Kafu FA. Morrison Kapombe wainusisha Orlando pumzi ya moto kwa Mkapa, sasa wahitaji sare tu. Okay, na hiyo ni Simba Sports Club. Mezani kutoka ila Habari Leo, Habari Leo gwiji la habari Tanzania, nalo katika kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba Dr. Mwinyi ataka mafunzo maana ya Qur'ani. Huku nako CAG aonya kupotea ikolojia Ngorongoro Saadani. Okay, Tanzania duniani, watu takriban milioni 200 kuiona katika utamu wake ni kupitia Royal Tour itakayoonyeshwa Apple Plus, Amazon Prime, kuvutia watalii, wawekezaji na kutengeneza ajira. Taifa leo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Okay, unaye Samia ataka Pasaka ya amani na upendo. Asante. Na Habari Leo tugeuze nyuma upande wa michezo na burudani, inajuza kwamba Young Dee amkuna Mr Blue. Okay, kunako Simba mambo ni makubwa. Okay, nayo serikali ya ipatano Serengeti Girls. Naam, mezani na kutangaza lako ila Uhuru, Uhuru ukweli daima, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa na inatujuza kwamba Abdullah aagiza majengo yajengwe kwa viwango. Huku nako mawaziri wajipanga kwa matokeo makubwa ya filamu ya Royal Tour. Okay, hapa nasema kwamba tupo pamoja na Rais Samia. Hiyo katika misa takatifu, tukimwona katika habari picha ni makamu wa rais ni Dr. Philip Mpango na mkewe wakiwa katika misa ya ibada ya Pasaka. Okay, huko nako Mama Salma na ataka tunu za muungano zilinde. Huyo ni mke wa rais mstaafu wa serikali ya awamu ya 4 Salma Kikwete ametoa rai kwa Watanzania kuendelea kulinda tunu ya muungano na amani kwa maslahi ya vizazi vya sasa na vijavyo. Okay, huko nako RC Mwanza ambana mkurugenzi wa jiji, huyo ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Mhandisi Robert Gabriel asimamisha kazi. Huyo ni mratibu wa operation ya kuwapanga wafanyabiashara wadogo wadogo machinga jijini la Mwanza James Ringwa. Hiyo ni kutokana na kile kisa cha kuonekana wakimfanyia ndivyo sivyo muuza ndizi hadharani barabarani. Okay, na huku nako Dr. Mwinyi ataka mashindano ya Qur'an yazalishe vijana waadilifu. Gazeti la Uhuru kweli daima ligeuza nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inajuza kwamba 2 mabao yaliyofunga Simba katika mechi za ugenini katika kombe la shirikisho Afrika msimu huu, hivyo Simba yataka yatakata kimataifa. Okay, huku nako kutoka 0 hadi wachezaji 6 wanawake wa kimataifa. Okay, taifa na pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 13. Hapa anasema kwamba Feitoto aongoza matumaini Dar es Salaam Yanga African, bila kusahau Serengeti Girls hiyo kambini Zanzibar. Okay, naam. Raia Mwema, muungwana ni kitendo, siku ya Jumatatu. Okay, katika kurasa zake za mbele nalo linatujuza kwamba katika yaliyomo habari anasema kwamba ACT Wazalendo yaiadharisha serikali. Hicho ni chama cha ACT Wazalendo kimeitaka serikali kuchukua hatua za dharura kuhakikisha huduma za usafiri nchini hazisimami na wananchi hawaumii kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta. Okay, tukimwona katika habari picha hapo, huyo ni Zitto Kabwe. Huko nako wanasema kwamba CCM kitanzini yafunguliwa kesi 108 kotini, yadaiwa mabilioni, kampuni zake zashindwa kutoa gawio la milioni 500. Chadema yaremewa madeni, yatembeza bakuli. Okay, taifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hiyo ni miongoni mwa ripoti za CAG. Huko nako wanafunzi familia moja wafia kisimani wakichota maji. Okay, hiyo ni taarifa kuhusu wanafunzi wa familia moja waliofia kisimani wakichota maji baada ya kuriwa na mamba. Taifa Leo pia kiundani zaidi utaisoma katika kurasa wa 16. Huko nako sema kama kifo cha paroko cha ibua utata, huo ni mwili wa kutwa kwenye tangi la maji, video simanzi vya tawara Ijumaa Kuu, polisi kanda maalum yafunguka. Yafunguka nini? Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 2. Naye meya aliyeng'olewa ang'oa miundo mbinu ni ipi? Taifa Leo pia utaipata katika kurasa wa 3. Raia Mwema nikiligeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Tanzania yajiweka pazuri kufuzu kombe la dunia. Okay, kunako michuano ya kombe la Mei Mosi ya Rindima jijini Dodoma. Yanga nayo waanza upya, ni vipi? Ni kikosi cha ushindi cha rejea. Soma taarifa hiyo katika ukurasa wa 19. Ni Dar es Salaam Yanga Africa. Manchester United 3-2 Norwich. Okay, kunako Manchester United wamuweka Bei Henderson. Okay, naam. Mezani katika gazeti lako hili la Wamachinga, gazeti letu hili katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Chadema yang'aka ukatishaji fedha za umma. Okay, kunako ACT Wazalendo waitaka serikali kuchukua hatua za dharura kupanda gharama za usafiri nchini. Naam. Gwajima naye Bashungwa wacharuka uovu zidi ya Wamachinga. Huyo ni Gwajima na Bashungwa wacharuka uovu zidi ya Wamachinga. Wamachinga kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani natujuza kwamba Serengeti Girls yaitandika Burundi 4-0 Urukundo. Okay, hiyo ni Serengeti Girls baada ya kuitandika Burundi 4-0 kule Urukundo. Okay, na mezani katika gazeti la The Daily News. Daily News katika kurasa zake za mbele hapa linatujuza kwamba Earrings Homes of Wonder, All Eyes in US, Samia's Royal Tour Premiers. Okay, huko nako ACT praise supposed to government development and all. Okay, discovers Tanzania the lawyer tours. Okay, Daily News geza nyuma pana michezo na burudani hapa inatujuza kwamba Brave Simba inch half way of semi Senzo cautions young Africans on Raxfifs. Okay, Nams governments commands Serengeti Girls how kizama ndani unapata taarifa kiundani zaidi. The Citizen ndo gazeti lilonao hapa mezani, nalo katika kurasa zake za mbele natujuza kwamba Nigeria woman's claims to be investigated Zanzibar a government. So the Zanzibar government said yesterday that the safe of towards visit the eyes was top priority and added that the allegations raised to Twitters were being taken very serious and would be thoroughly investigated. Okay, naam. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndio magazeti tunayopata siku ya leo, siku ya Blue Monday, Easter Monday, kati leo ikiwa tarehe 18 mwezi wa 4 mwaka ni 2022. Basi napenda kuweza kukaribisha asubuhi na mapema kuweza kutazama hivi vichwa vya habari katika kurasa.
Za mbele na za nyuma ya magazeti yote ya Tanzania. Pia ongera kwa klabu ya Simba Sports Club baada ya kuweza kutoka na ushindi angalau wa bao moja ambao lilitupiwa kinywani na huyo beki wa kulia wa Simba, huyo ni Shomari Kapombe, show me the way katika mkwaju huo wa penalty. Basi watikeni Blue Monday, Blue Monday, Easter Monday iliyo tulivu na tulivu sana. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.